Tuko ukurasa 47. Kabla hatujaanza kusoma sasa nataka kukufunza hivi. Wakati wote kabla hujaanza kusoma ufahamu, ili uweze kupata ufahamu au kuelewa vizuri, huwa unaanza kwanza kusoma maswali, si ndio? Kwa sababu maswali yenyewe yanakupa mwongozo wa kuweza kuelewa ufahamu. Na yanakupa mwongozo wa kuangalia majibu utapata katika haya gani. Ukisoma maswali hata yanakupa mwongozo wa kuelewa kwa haraka na kuelewa kwa kasi. Kwa mfano angalia maswali haya. Swali la kwanza pale umeambiwa eleza namna maisha ya awali ya Kang'ei na nduguze yalivyokuwa, si ndio? Kwa hivyo hapa unajiuliza maisha hapa unapaswa kujua nini? Maisha ya awali ya nani? Ya Kang'ei. Kwa hivyo alikuwa na maisha ya awali, si ndio? Inaonekana alikuwa na ya awali na ya sasa, si ndio? Pili, je, Kang'ei alichukua hatua gani kujiepusha na umaskini? Kwa hivyo kwanza ina maana kuwa Kang'ei alikuwa maskini. Sina maana hiyo? Na kwa hivyo tunaulizwa alichukua hatua zipi? Kwa hivyo yeye alifanya njia, yeye alitenda mambo gani ndio afanye nini? Aache umaskini, si ndio? Tatu, angalia. Taja asali aliyolamba Kang'ei na mzinga aliochonga hatimaye. Kwa hivyo lazima uone kuna asali. Asali si ni tamu? Kwa hivyo kuna mambo ambayo asali, kitu ambacho aliona kikiwa kitamu na akakilamba, si ndio? Alafu alipokilamba, si unajua asali inatoka kwenye mzinga. Kwa hivyo mzinga huo ukafanya nini? Ukamchonga. Lazima kwanza uelewe maana ya kufanya nini? Ya kuchonga. Pia eleza tabia za Suzi. Pia unajua kuna mhusika wa pili ambaye anaitwa nani? Suzi, si ndio? Kwa hivyo mhusika wa kwanza tumejua anaitwa nani? Kang'ei. Sasa kwa hivyo hapa kuna Suzi. Kwa hivyo unapaswa kujua tabia zake. Tabia zake ndio wakati tukifika kidato cha pili, muhula wa tatu, tukianza kusoma Bembea Maisha, utaanza kuona tabia utaziita pale sifa. Na ni ile hulka na ndio tabia yake, alikuwa na tabia gani? Je, ni mvumilivu? Je, ni mrembo? Je, ni mkali? Kuna watu ambao ni wakali wanateta, si ndio? Pia unaweza kupata mtu ambaye ni mwenye mlaka mwema. Mlaka mwema tunasema ni watu ambao wanahusiana vyema na wenzao. Wanahusiana vyema. Huyu mtu hata ukimfanya nini hawezi akakukasirikia. Huyu mtu ukimuitisha usaidizi, nisaidie na kalamu, anakuazima, si ndio? Hivyo. Haya, pia unaulizwa swali la tano, ni maradhi gani aliogua mhusika mkuu na mwishowe ilikuwaje? Je, maradhi yafuatayo ni aina gani? Kwa hivyo unaona kuwa mhusika mkuu ambaye hatujui ni nani alikuwa mgonjwa, si ndio? Haya, na tunaulizwa alikuwa na ugonjwa gani? Na alafu kisha tunapewa yale magonjwa yako pale, tunaulizwa magonjwa hayo ni yanafanya nini, si ndio? Ni aina gani, si ndio? Kwa hivyo kuna ugonjwa ambao umetajwa. Pia taja mafunzo matatu unayopata kutokana na yaliyomfika mhusika mkuu. Kwa hivyo mafunzo ni yapi? Umefunzwa nini? Ni kitu gani unapata pale? Kiranja. Yaani kwanza umetetereka kutoka mwanzo mpaka tukupe muda. Kwa sababu hauko darasani kabisa. Kabisa uko sawa. Kwa hivyo taja mafunzo matatu hapa, lazima ujiulize wakati unasoma wakati wote, mafunzo haya matatu ni yapi? Kisha kwa nini mamake Kang'ei alimlaani mwanawe? Kwa hivyo kuna mamake Kang'ei kama mhusika, si ndio? Na mamake tunajua alimlaani, si ndio? Kwa hivyo alimlaani mwanawe kwa nini? Na mwisho kuna ule msamiati ambao nalikwambia msamiati ni jumla ya maneno yote ambayo unajua. Kwa hivyo kuna msamiati huu unapaswa kueleza maana yake. Matambara, kuna kupiga moyo konde, na hiyo ni semi, si ndio? Kuna alichemsha bongo, kuwasitiri, ukwasi, jitimai, rai na pakashume. Kwa hivyo tuanze kusoma hapa, na wakati unasoma usiwe wale ambao unaona ni kama unatetereka, unasoma silabi moja moja. Tuko hapa ili wewe uweze kusoma. Ukianza sasa kusoma hivi, hata kama unasoma vipi, tukifika muhula wa pili, sio kidato cha kwanza, utakuwa unajua, si ndio? Na hakuna mtu, nilisema hakuna kuchekana, tucheki mtu, si ndio? Kila mtu ameumbwa tofauti. Huwa tunaanza tofauti kusoma. Si wakati ulikuwa hata wewe chekechea hukuwa unajua kusoma. Na watu wengine huchukua muda kujifunza kusoma. Wanachukua tu muda. Lakini wakati wataanza kusoma utashangaa. Watakuwa wanasoma zaidi, vizuri zaidi. Kwa hivyo kila mtu mpe muda Kuwa na subira ya kungojea mwenzako ili asome, si ni sawa? Haya, tuanze hapo.
Kang'ei na nduguze walivaa matambara.
Baadhi yao walitembea nusu uchi huku matandara yakining'inia bila kuwasitiri uchi.
Tekenya aliwashambulia miguuni jinsi majeshi yaviziavyo adui katika vita.
Chakula walichokila hakikuwafaa ilivyopasa. Walikuwa kama watoto walioumia.
Aliwakosa na Kang'ei hakuepuka maono.
Kang'ei na nduguze hawakuhudhuria shule.
Baba yao hakuwa na uwezo wa kifedha na kumwezesha kuwalipia karo.
Hali hii ilimkera Kang'ei moyoni kila siku. Alitamani kujiendeleza.
Aliwaza na kuwazia. Mwishowe alikata kauli kuanza biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo kama vile peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo.
Alijitahidi kila kulipokucha.
Matatizo yalipomkumba alisimama kidete, hakutetereka.
Alikuwa moyo kuanza na biashara yake
Iliinuka.
iliinuka na
Soma silabi moja moja.
akatia fora. Miaka 5 iliyopita na Kang'ei akawa na akiba ya kutosha.
Aliamua kununua gari ili arahisishe biashara yake.
Alinunua gari lililopendeza mno. Naye maskini alikuwa ametaka anunue gari.
Kang'ei aliamua kwenda ng'ambo ili aendeleze biashara yake ambayo sasa ilikuwa si ya kuuza vitumbua na peremende tena.
Sasa alikuwa muuzaji wa madini aliyopata kwa njia ambazo hazikuwa halali.
Bila kujali wazazi na ndugu zake tajiri, aliondoka na kuelekea Marekani.
Kweli kilolewacho hupata.
Kang'ei alikuwa amebuni sasa biashara yake na kila kilichokucha ukwasi yake ulizidi.
Alambaye asali huchonga mzinga. Kang'ei alikuwa amelamba asali yake. Ukwasi na pua yake kutajirika zaidi
Ili.
ulimpofusha.
Vizuri.
Aliwadharau watu ambao hawakuwa na utajiri wa pesa kama yeye.
Alikuwa kama mvuka mpwa aliyemtusi mamba na maangamizi yakawa yamemkodolea macho.
Utajiri wa Kang'ei ulimfikia kilele kisha akaamua kuoa.
Alimpata kipusa mmoja aliyekuwa na umbo la kupumbaza aliyeitwa
Suzi.
Suzie. Alifanya urafiki naye na baada ya muda mfupi Suzie akawa mjamzito.
Walioana na maisha yakawa matamu mithili ya asali.
Wanasema kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, walijua walilomaanisha.
Utajiri wa Kang'ei sasa ulianza kuchungulia kuzimuni.
Kang'ei alichemsha damu mchana kutwa na usiku kucha.
Kila alilotenda lilimletea hasara zaidi. Mwishowe alivunja mali kama wasema, ponda mali kufa kwa njaa.
Hali hii ilimkera Kang'ei na akaanza kukonda.
Alizidi kudhoofika hadi ikawa vigumu kumtofautisha na damu.
Hakuwa na raha tena. Mkewe alianza kutunguka.
Alipunja mali zaidi na akazidi kumzidi Pakashumu.
Kang'ei alijipata katika biwi la simanzi.
Moyoni mwake alijawa na jitimai lisilokuwa na kifani.
Alimsihi mkewe asipuuze mali wala kuzini, lakini mwanamke huyu alikuwa kama jebe, habanduki.
Nayo misiba mwishowe ilipokezana dunia.
Kang'ei alianza kuugua maradhi ya moyo.
Mara nyingi alizoea na matibabu kwa mbele yake waliadimika kama kaburi la baniani.
Aliwatembelea madaktari wengi lakini hakupata nafuu.
Siku moja jua la asubuhi lilipokuwa likitabasamu kwenye vilele vya kifo, Kang'ei alikutwa kitandani akiwa amelegea kama kuku akiwa.
Habari za kifo cha Kang'ei ziliwafikia nduguze.
Wakati huo wazazi wake walikuwa wameaga dunia huku mama yake Kang'ei amewaacha rehani.
Mipango ya kuusafirisha mwili hadi nyumbani ilifanywa.
Maiti ilipofika nyumbani, watu wengi waliomkumbuka Kang'ei walimiminika kumzika.
Mbio zake za sakafuni sasa zilikuwa zimeisha ukingoni.
Mwiza kata mbele na nyuma, sasa ungemwagika damu. Kwa kweli yakata mbele na nyuma, dunia ni msumeno.
Maelezo ya msamiati.
Tekenya, funza, wadudu kama viroboto wanaofyonza damu miguuni mwa watu.
Waliovia, wasiokuwa kwa kukosa afya bora.
Hakutetereka. Ya kunyumbanya.
Hakuyumbayumba.
Hakuyumbayumba. Hakubabaika.
Madini, vitu vya thamani vinavyochimbwa ardhini kama dhahabu,
Almasi.
almasi, shaba.
Kirusi. Mrembo msichana mwenye sura nzuri. Kidosho.
Ngonda, aina ya nyasi nyembamba.
Waliadimika, walikosekana, hawakuonekana tena.
Vizuri. Kwa hivyo unapaswa ukisoma mara ya kwanza, unarudi tena unasoma nini? Maswali yote. Uliulizwa swali la kwanza ueleze maisha ya awali ya nani? Ya Kang'ei. Ya pili ueleze Kang'ei alivyojiepusha na nini? Umaskini. Ya tatu ueleze asali aliyoilamba na mziga uliomchonga, si ndio? Ueleze tabia za Suzi. Sasa umejua kuhusu Suzi.
Pia ukajua kuwa Kang'ei aliugua maradhi, pia unaulizwa yale maradhi ni yapi. Pia mafunzo matatu kutokana na mambo yaliyomfika mhusika mkuu, na kwa nini mamake Kang'ei alimlaani mwanawe, na kisha maana ya ule msamiati. Kwa hivyo wakati wote nilikwambia kuwa unapaswa kusoma ufahamu mara ngapi? Mara mbili. Na wewe unasoma mara mbili. Kwa hivyo turudie tena mara ya pili. Tuanze tena upya, ndio sasa uone itakuwa rahisi hata kuelewa ukifanya zoezi.
Kang'ei na nduguze walivaa.
Sasa ni mimi nitasoma, si nyinyi sasa, si ndio? Ndio sasa usikie kama kuna kitu hakikutamkwa ndio ujue vile unapaswa kufanya nini kutamka. Kwa hivyo Kang'ei na nduguze walivaa matambara. Baadhi yao walitembea nusu uchi huku matambara yakining'inia bila kuwasitiri uchi. Tekenya waliwashambulia miguuni jinsi majeshi yaviziavyo adui katika vita. Chakula walichokila hakikuwafaa ilivyopaswa. Walikuwa kama watoto waliovia. Aliyekosa matege hakuyaepuka mang'ombo. Kang'ei na nduguze hawakuhudhuria shule. Baba yao kuwa na uwezo wa kifedha wa kumwezesha kuwalipia karo. Hali hii ilimkera Kang'ei moyoni kila siku. Alitamani kujiendeleza, aliwaza na kuwazua. Mwishoni alikata kauli kuanza biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo kama peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo. Alijitahidi kila alipokucha kuliko samahani. Alijitahidi kila kulipokucha. Matatizo yalipomkumba alisimama kidete, hakutetereka. Aliupiga moyo konde na biashara yake iliinuka na hatimaye ikatia fora. Miaka 5 ilipita na Kang'ei akawa na akiba ya kutosha. Aliamua kununua gari ili arahisishe biashara yake. Alinunua gari lililopendeza mno. Naye maskini akishapata matako umlia mbwata. Kang'ei aliamua kwenda ng'ambo ili aendeleze biashara yake ambayo sasa ilikuwa si ya kuuza vitumbua na peremende tena. Sasa alikuwa muuzaji wa madini aliyopata kwa njia ambazo hazikuwa halali. Bila kuwajali wazazi na ndugu zake, Kang'ei aliondoka na kuelekea Marekani. Kweli kinolewacho hupata. Kang'ei alikuwa amedumu nyenzo za biashara yake na kila kulipokucha ukwasi wake ulizidi. Alambaye asali uchonga mziga. Kang'ei alikuwa amelamba asali na ukwasi na pupa ya kutajirika zaidi iliyompofusha. Aliwadharau watu ambao hawakuwa na utajiri wa pesa kama yeye. Alikuwa kama mvuka mto aliyemtusi mamba na maangamizi yakawa yamemkondolea macho. Utajiri wa Kang'ei ulifikia kilele kisha akaamua kuoa. Alimpata kipusa mmoja aliyekuwa na umbo la kupumbaza aliyeitwa Suzi. Alifanya urafiki naye na baada ya muda mfupi Suzi akawa mjamzito. Walioana na maisha yakawa matamu mithili ya asali. Maisha yao yalikuwa ya anasa tupu, sinema, vitu vya thamani kubwa, magari makubwa na ulevi. Waliosema kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho walijua walichomaanisha. Utajiri wa Kang'ei sasa ulianza kuchungulia kuzimuni. Kang'ei alichemsha bongo mchana kutwa na usiku kucha. Kila alilotenda lilimletea hasara zaidi. Mkewe alifuja mali kama wasemao ponda mali kufa kwaja. Hali hii ilimkera Kang'ei na akaanza kukonda. Alizidi kudhoofika hadi ikawa ni vigumu kumtofautisha na ng'onda. Hakuwa na rai tena. Mkewe alizidi kutunduka. Alifuja mali zaidi na akazini kumzidi paka shume. Kang'ei alijipata katika biwi la simanzi. Moyoni mwake alijawa na jitimai lisilokuwa na kifani. Alimsihi mkewe asifuje mali wala kuzini, lakini mwanamke huyu alikuwa kama jeta, habanduki. Nayo misiba maishani hupokezana yenyewe. Kang'ei alianza kuugua maradhi ya moyo. Mara nyingi alizirai na matibabu wa ndwele yake waliadimika kama kaburi la baniani. Aliwatembelea madaktari wengi lakini hakupata nafuu. Siku moja jua la asubuhi lilipokuwa likitabasamu kwenye vilele vya miti, Kang'ei alikutwa kitandani akiwa amelegea kama mkufu, akiwa mfu. Habari za kifo cha Kang'ei ziliwafikia nduguze. Wakati huo wazazi wake walikuwa wameaga dunia huku mamake Kang'ei akimwachia laana. Mipango ya kusafirisha mwili hadi nyumbani ilifanywa. Maiti ilipofikishwa nyumbani, watu wengi waliomkumbuka Kang'ei walimiminika kumzika.
Mbio zake za sakafuni sasa zilikuwa zimeishia ukingoni. Kwenda kwake Tenzi na Omo sasa kulimrejesha wapi? Ngamani. Kwa kweli yakata mbele na nyuma, dunia ni nini? Kwa hivyo umeambiwa kuna tekenya ambao ni funza au wadudu kama viroboto wanaofyonza damu miguuni mwa mtu. Waliovizia ni wasiokuwa kwa kukosa afya bora. Hakutetereka, hakuyumbayumba au hakubabaika. Madini ni vitu vya thamani vinavyochimbwa ardhini kama vile dhahabu, almasi na shaba. Kisha kuna kipusa. Kipusa ni mrembo, kipusa ni msichana mwenye sura nzuri na kipusa ni kidosho. Ng'onda ni aina ya nyasi nyembamba. Waliadimika ni walikosekana au hawakuonekana kila mara. Tuanze swali la kwanza. Ulifanya? Oh, lakini tufanye hapa. Sasa unaweza, si umeelewa sasa? Eleza namna maisha ya awali ya Kang'ei na Nduguze yalivyokuwa ya awali. Kwa hivyo tueleze, tusomee, nyosha mkono. Naam.
Walivaa matambara.
Vizuri sana, walivaa matambara. Mpigieni makofi.
Chakula walichokula hakikuwafaa.
Chakula ambacho walikula kikuwafaa vizuri.
Tekenya waliwashambulia miguuni jinsi majeshi yalivyo.
Tekenya waliwashambulia miguuni.
Matambara waliyovaa hayakuwa ya kuning'inia bila kuwasitiri.
Vizuri, hayakuwasitiri, yani hayakuwafunika ama kuficha.
Kang'ei na nduguze hawakuhudhuria shule.
Pia hawakuhudhuria shule vizuri sana.
Walikuwa kama watoto walio ovyo.
Vizuri sana. Kwa hivyo maisha ya awali ya Kang'ei yalikuwa yenye umaskini mkubwa na uhaba wa mambo ya msingi kama vile mavazi, chakula, yale yote mmetaja. Pili, je, Kang'ei alichukua hatua gani kujiepusha na umaskini? Naam.
Alianza kuuza vitu vidogo vidogo kama vile peremende, vitumbua, matunda na vinginevyo.
Vizuri sana. Kwa hivyo alianza biashara duni, yani ya bidhaa ndogo ndogo kama vitumbua, peremende, matunda, si ndio? Swali la tatu, taja asali aliyolamba Kang'ei na mziga aliyochonga hatimaye. Kwa hivyo asali aliyoiramba Kang'ei ni utajiri uliotokana na biashara haramu. Wakati alienda kufanya ile biashara haramu, ndio alilamba ile asali. Nao mziga aliochonga ni uimarishaji wa mikakati yake ya kibiashara kiasi cha kuwadharau wanyonge, si ndio? Kwa hivyo hapo alianza kuwadharau wanyonge au wasiokuwa na mali kama nini? Akasahau mahali alipotoka, yani alitoka katika ukata. Eleza tabia za Suzi.
Alikuwa mtundu.
Alikuwa mtundu. Tabia nyingine ya Suzi, naam.
Kubanduka.
Abanduki. Kubanduka ni pale atoki. Yaani kama ubanduki ni utoki mahali. Umeshakaa hapo, ushakaa hapo, ukitoka kuniambia nitoke sitoki. Yeye alikuwa mbadhirifu, mpenda raha na mzinzi. Mbadhirifu ni mtu ambaye anaharibu mali. Watu wabadhirifu, wacha nikupe mfano. Mzazi sasa leo umpigie simu, oh, mzazi akutumia 1000, si ndio? Alafu ununue mikate 1000 hiyo imeisha jioni. Wewe ni mbadhirifu wewe. Sasa utatumiaje pesa hizo zote? Utaenda ununue mkate saa 4, ununue mkate wako, ununue mikate yako mitatu, weke hapa. Wewe unakula polepole darasa likiendelea, ununulie marafiki wako mkate, si ndio? Unajua hiyo utanunulia darasa nzima kila mtu mkate. Ni sherehe, ni sherehe. Ikifika saa 10 tena ununue mingine mitano, miwili weke hapa, wakati ambapo kuna masomo ya ziada unaendelea na kula, na pia usiku kabla hujalala ufanye nini? Wewe ni mbadhirifu, unatumia pesa vibaya. Na kuna watu wa namna hiyo. Au upewe na mzazi wa 1000 ukiwa nyumbani, akwambie naenda mahali nitakuja baada ya mwezi mzima. Wewe mara moja hata ufanye nini? Ugoji. Unasema sasa sitakuwa napika kila siku ni vibanzi, chips, kuku. Unaanza siku ya kwanza chamcha, unasema hata sili hiyo nala mahamri na nini na chai. Unanunua kwa mkahawa upiki.
Hizo pesa zitafika baada ya siku ngapi? 2, 3, inalingana mahali unanunua, si ndio? Wewe ni mbadhirifu. Hao ndio watu tunaita wabadhirifu. Kisha Suzi pia alikuwa mpenda raha, si walikuwa wanaenda na yeye kunywa ulevi, na alikuwa mzinzi. Mzinzi ni mtu ambaye anaona wanaume wengine nje ya ndoa. Ana mumewe, si ana mumewe Kang'ei, lakini bado ana jicho la nje, yani ana uhusiano na wanaume wengine. Na hapa tunapata hii haya ya ngapi? Hapa tuliambiwa walikuwa wanapenda. Angalia hiyo haya ya ukurasa hapo 48. Hapo tunaambiwa maisha yao yalikuwa anasa tupu, sinema, vitu vya thamani kubwa, magari kubwa na ulevi. Kisha kuna mahali tumeambiwa aliona Suzi anapenda, wakati aliambia Suzi, angalia hiyo haya ya 4 kutoka chini. Uko hapo? Aya ya 4 kutoka chini. Aya, sentensi ya mwisho. Sentensi ya mwisho katika hiyo aya, ama useme ni aya ya 4 kutoka juu. Ni 4 ama ni ya 5? Ya 5 kutoka juu. Tunaambiwa ya 5, mkewe alizidi kutunduka, alifuja mali zaidi na akazini zaidi, si ndio? Sasa ndio sasa hapo hata tumeulizwa hilo paka shume tushaulizwa hapa. Si tulisoma wakati tulikuwa tunasoma maswali. Kwa hivyo alikuwa na hiyo tabia. 5, ni maradhi gani aliyougua mhusika mkuu na mwisho ilikuwaje? Je, maradhi yafuatayo ni aina gani? Kwa hivyo mhusika mkuu alikuwa na
Ugonjwa wa moyo.
ugonjwa wa moyo, vizuri. Na mwisho alifanya nini? Vizuri, alikufa. Kwa hivyo homa ndio ugonjwa wa kwanza, ni ugonjwa unaopandisha hali ya joto mwilini na mara nyingi husababishwa na kuumwa na nini? Na mbu. Ndio maana kuna homa ya malaria. Unajua nyinyi mnazungumzia, wakati unasema nina homa unazungumza lugha ya mtaani. Wakati ambapo unatoa makamasi sana unaweza kusema nina homa. Kuna homa ya malaria, ukiumwa na mbu unaanza kuhisi joto, hiyo ndio homa. Unasikia? Pia kuna ukambi. Ni ugonjwa unaowashika hasa watoto na ambao hupelekea ngozi kuwa vipele. Inaitwa pia shurua au surua. Na ukambi, kuna wakati ukiwa mdogo ulidungwa sindano, si ndio? Ya ukambi ndio usipatwe. Pia kuna chiriwa. Ni ugonjwa ambao inaaminiwa umpata mtoto mchanga kama hakuwekewa miiko fulani. Miiko, si unajua iko katika jamii. Miiko ni kama vile unaona mwanamke mjamzito anaambiwa usile mayai, upasi sijui, ama mtoto akiwa mdogo ukimwona ni mzuri sana uso unaambia oh, usiseme kama ni mzuri. Au tuna miiko ile usiseme kama ni mzuri, na kama umesema ni mzuri unapaswa kumtemea mate ndo asishikwe na ugonjwa. Hiyo ni miiko. Alafu na mtoto mdogo unaona wengine wamemweka nini hapa? Wamemweka kama inaitwa hirizi, si ndio? Ndio hata mtu yeyote akija tunaamini kuwa akifanya nini sasa? Anataka kumtaja mambo mabaya, ndio sasa yeye aungue alafu afe augue. Sasa huwezi ukamfanya chochote. Ni zile imani katika tamaduni zetu. Miko, samahani, miko si hiyo. Samahani. Miko ni mambo marufuku ambayo hupaswi kufanya. Kuna mambo ambayo hupaswi kufanya kama wewe ni msichana. Kama katika jamii wewe ni miko, hupaswi kuja nyumbani baada ya saa 12 kama wewe ni msichana. Hiyo ni miko. Na miko sana, hata tamaduni zetu zilikuwa mambo haya, hupaswi kusimama na kijana kwenye njia. Ni miiko. Hiyo ilikuwa miiko. Hiyo ni, kama hiyo nimekwambia sasa, mwanamke mjamzito hapaswi kula mayai, si ndio? Hapaswi kuinama. Ni marufuku katika jamii. Kuna mambo ambayo yalikuwa marufuku sana. Siku hizi ambayo mnaonelea tu hivi hivi, ndio maana watu tabia zao zimeanza kuwa mbovu mbovu. Kama ni miiko, wanawake kula kichwa cha ng'ombe au cha mbuzi. Ilikuwa hivyo miiko. Sasa hivi waenda pale wanunua, si ndio? Hii ilikuwa miiko kulingana na utamaduni, huo ndio mwiko. Kwa hivyo Tetekuwanga, endelea tu kucheka, ni ukweli. Hey. Zile vitu nzuri nzuri kitamaduni hazikuwa zinapaswa liwa na wanawake. Tetekuwanga ni homa kali inayoambukizwa hasa watoto, lakini yenye vipele vikubwa zaidi ya vile vya ukambi. Kisukari ni maradhi yanayotokana na upungufu wa sukari na sukari kuwa nyingi zaidi mwilini. Unajua kisukari ni diabetes, unasikia? Haya, pia kuna ugonjwa, kuna wote tumemaliza. Taja mafunzo matatu unayopata kutokana na iliyomfika mhusika mkuu. Kwanza, ukipata utajiri usidharau watu wengine. Si ni funzo la kwanza? Nilikwambia wakati wote nilikwambia usiku unatumia nini methali. Si ni sawa? Pili, mali inayopatikana kwa njia haramu hutumiwa vibaya. Ukipata kama wewe unaiba ndio upate mali, baada ya dakika umefilisika. Utafilisika kwa sababu umeipata kwa njia ambayo ni haramu, unatumia vibaya. Radhi ya wazazi ni bora kuliko mali. Yaani radhi ya wazazi ina maana kuwa baraka za wazazi ni muhimu kuliko mali, si ndio? Kwa sababu mamake si alikuwa amemlaani. Pia tunaelezwa kuwa utajiri una raha na karaha pia. Yaani utajiri una uzuri wake na ubaya wake. Unaweza kuwa na ubaya, si ndio? Ulikuwa na uzuri, alikuwa na kila kitu ambacho anaweza kufanya. Lakini ubaya wake ulikuwa alipata mke ambaye si mzuri, si ndio? Na akaanza kushikwa na ugonjwa wa moyo ambao ulimsumbua sana. Saba, tunaulizwa kwa nini mamake Kang'ei alimlaani mwanawe? Mamake Kang'ei alimlaani mwanawe kwa kupuuza na kusahau walikuwa maskini. Na pia ayani aliwasahau kuwa wao walikuwa maskini, ilhali yeye alikuwa na mali, si ndio? Aliwasahau wazazi wake. Eleza maana ya msamiati huu kama ulivyotumika katika hadithi. Ulisema pakashume, si ndio? Kwa hivyo pakashume unafikiria ni nini? Soma sentensi hiyo ya pakashume.
Yeye alizidi kuitumia
Alifuja mali zaidi na akazidi kumzidi Pakashume.
kumzidi Pakashume.
Na akazidi nini?
Kumzidi
Akazidi kuzidi. Pakashume. Pakashume ni upi? Sasa hiyo ndo nakupa leo kama nini? Uende uulize matambara, si unajua ni nguo zilizozeeka na kuchanika chanika. Kupiga moyo konde ni kuazimia kuendelea kujitahidi. Hapa kulingana hapa aliazimia kuendelea kujitahidi. Lakini ukipiga moyo konde wakati mwingi, tusome moyo konde, sentensi ya moyo konde tusome. Ni ukurasa 47.
Alipiga moyo konde na biashara yake iliinuka na hatimaye akatia fora.
Moyo konde na biashara yake iliinuka na akatia fora.
Kwa hivyo ina maana kuwa alifanya nini? Aliazimia kuendelea kujitahidi ama aliendelea kujitahidi. Alichemsha bongo ni alifikiri sana. Kuwasitiri ni kuwafunika, si ndio? Ukwasi ni utajiri. Jitimai ni nini? Utajiri. Utajiri. Kwa hivyo si nimekwambia uulize nini? Nimekwambia kabla ya kesho uulize nini?
Pakashume.
Pakashume. Kwa hivyo nikija kesho tutafanya magazeti. Si unaona magazeti? Kwa hivyo usome magazeti kabla ya kesho. Si ni sawa? Haya, kuwa na siku njema.